Cha ACT Wazalendo kimezindua jengo jipya la kisasa litakalotumika kama makao makuu ya chama hicho eneo la Magomeni wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam, lililopewa jina la Maalim Seif Sharif Hamad, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi kiongozi huyo aliyetangulia mbele za haki. Hamisi Suleiman anaripoti zaidi.
Akizungumza baada ya kuzindua ofisi hiyo, kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe akiwa amefuatana na viongozi waandamizi wa chama hicho, wageni kutoka katika vyama vya siasa, ofisi ya msajili pamoja na wawakilishi kutoka katika taasisi mbalimbali, amesema lengo la kujenga ofisi hiyo ambayo ndiyo makao makuu ya chama ni kuweka mikakati ya kukiimarisha chama mpaka ngazi za mitaa na kata.
Nayafanya haya kwa sababu ACT Wazalendo ni chama kinachoamini kuwa nchi yetu inahitaji mageuzi ya kweli kweli ambayo yatawanufaisha Watanzania wote. Sisi tunaamini ACT Wazalendo ni chama kinachoweza kutimiza matarajio hayo ya wananchi.
Marehemu Maalim Seif, Mungu amrehemu, kwa miaka yake yote aloishi alikuwa amepigania maridhiano, haki na umoja, na hiyo ndo kazi iliyofanywa hata na viongozi waliopita. Tutamwenzi, na sisi tuliokuwa tupo sasa tutaendelea kudai haki, maridhiano na umoja katika mfumo wa demokrasia.
Naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Sisty Nyahoza amekipongeza chama hicho katika kujiimarisha na kutoa wito kwa vyama vingine kuiga mfano huo, huku naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Salum Mwalimu akiviasa vyama vya upinzani kujenga umoja na kuondoa tofauti na migogoro ndani ya vyama vyao.
Hii inaonyesha umakini mlionao katika kuendesha chama cha siasa, na sisi tunafarijika sana kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Na mheshimiwa kiongozi kwa kweli ni mfano mkubwa wa kuiga. Mimi nimeingia hiyo ofisi, vyama vingine viige.
Leo tunaweza tukavutana, tukasukumana, tukasodoana, tukaumizana wenyewe kwa wenyewe, ilhali tuna mambo mengi makubwa yanayopaswa kutuunganisha, tuyapiganie, tuhesabu lengo kuu la uwepo wetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.